Na mtazamaji wa Shutikali TV, leo tupo Dar es Salaam maeneo ya Kiwalani Bombom. Ukishuka pale Vingunguti unaingia kushoto kidogo ndo unakuja kuona na maeneo haya hapa ya Kiwalani au vipi? Leo nimekuja kuongea na mashabiki wa Simba na Yanga. Tunajua kesho kuna mchezo mkali sana kwa watani wa jadi kati ya Simba na Young African kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Sasa leo tutazungumza na mashabiki hao. Mashabiki nahisi kama nikichomekea hivi nahisi kama utakuwa unamuelewa. Mshikaji mmoja hivi anapenda sana mambo ya mkude mkude nini na nini. Kama unamjua. Acha tu nikuweke kazi maana leo tutakuwa na RINGO na mkewe na watu kibao ambao watakuwa kuwa wanahusika sana kwenye mambo ya sports na vitu vingine tofauti tofauti vya burudani. Kama nilivyokuahidi mtazamaji wa Shutikali TV, hapa niko na RINGO na mkewe mama mwenyewe wa nguvu hapa. Hamwachi huyu jamaa popote alipo. Mambo vipi kaka?
Mimi nashukuru Mungu bwana wa heri, niko afya iko njema kwa ajili ya kushangilia, mbavu zangu ziko za kutosha, pumzi ziko za kutosha kwa kumwangalia Okwi kesho anaenda kuwaua vipi wale mabwana. Yani kwa kikubwa mechi hii nikizungumzia, hii mechi kwa upande wa Yanga itakuwa ngumu sana kwa sababu sisi Simba tujafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo tupo katika hali ya kimchezo. Lakini wenzetu hao washapoteza mechi. Kwa hiyo ina maana hao kesho watakuja kwa hofu. Alafu pale pale sisi ndio tunaenda kuwapiga msumari. Kwa sababu siku zote hata ukiwa mfupi vipi hauwezi ukajificha kwenye matembele. Kwa hiyo kesho Yanga wana kazi kubwa na Simba. Yaani kesho yani huku namuona Otei, huku namuona Okwi, huku namuona Mkude, kule namuona Bocco. Kesho tunaua mtu. Haki ya Mungu nakwambia.
Goli ngapi? Goli ngapi?
Nimewasiliana na Okwi nikamwambia pigeni tatu kwa sababu hao ndugu zenu. Kwa hiyo anachosema Mboto yeye kwa sijui wamebakisha si vipolo viwili anajiongopea. Umeona bwana, hii Simba sisi kesho kwanza rasmi natangaza ubingwa moja kwa moja. Au unasemaje Mkude?
Najua kuna kitu fulani unakipata na kuna kitu fulani unajifunza. Ni kitu ambacho nataka ujue tu kwamba huyu jamaa ni shabiki wa Simba kabisa, ndaki ndaki kabisa. Sasa bosi, tumeona Yanga juzi alikuwa Mbeya City na akatoka sare na Mbeya City. Na wewe juzi ulikuwa Lipuli ndio ukatoka sare na Lipuli. Huoni kama bado huu mchezo kuna ugumu ugumu fulani hivi upo, kuna dalili fulani hivi zipo ambazo kama zinashadia kitu fulani kitakuwa kigumu?
Hamna, sisi tulichokifanya tumemtia moyo ili naye kujiona Yanga kidogo aingie kiwanjani. Ujue Simba naye angeshinda tena kule ingekuwa balaa. Ina maana Simba sasa, Yanga sasa angekuwa kidogo ana hofu, angekataa hata kucheza mechi ile. Kwa hiyo cha msingi ili kumtia Yanga moyo na sisi tukaweka balance ili akija huku tumshindilie vizuri. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Simba sisi ushindi daima, ushindi mbele, hatuna wasiwasi.